Kitendo cha familia ya marehemu Martha, ambaye huyu alikuwa ni mchekeshaji, kukanusha ama kukataa kuwa marehemu Martha hakuacha mtoto ambaye alidaiwa kuzaa na Mbosso, pengine kimekuwa shule kubwa sana kwa Mbosso. Sasa Mbosso, unafahamu, alikuwa na watoto wengine. Kuna mtoto mmoja alizaa na msichana kutoka Kenya, lakini alikuwa na mtoto mwingine kutokea hapa Tanzania. Na inaonekana tukio hili pengine limekuwa shule kubwa kwa Mbosso kwa kile kinachoendelea sasa hivi. Inaonekana ameamua kuwachukua watoto wake wote na kuwaleta pamoja. Sasa ameposti video kwenye Insta story yake ambayo inawaonesha watoto wake hawa wote wawili wakiwa wanapata chakula kwa pamoja, na huyu mmoja anaitwa Ijaz Khan na mwingine anaitwa Yu Khan. Sasa Ijaz Khan huyu ndo yule ambaye amezaa na mwanadada kutokea nchini Kenya, na huyu Yu Khan amezaa na mwanadada kutokea hapa nchini Tanzania ambaye anaitwa Nunu. Kwa hivyo kwa kile kinachoendelea hapa inaonekana kabisa watoto hawa wote wapo Tanzania na pengine ameamua kuwachukua na kuishi nao pamoja, au sio? Sasa utakumbuka vile vile ukiacha watoto hawa wawili, Mbosso ana mtoto mwingine watatu ambaye huyu amezaa na mwanadada ambaye anaitwa Rukia, na hivi karibuni atakuwa anatimiza siku 40 tangia azaliwe, au sio? Na ndio maana pengine hajaamua kumposti hapa. Nadhani kwenye siku ya 40 basi ataweza kumshare na watu wataweza kumuona. Kwa hivyo hawa ni watoto watatu ambao tayari yuko nao, ingawa kuna huyu mmoja ambaye yeye mwenyewe alikubali kwamba alizaa na marehemu Martha, lakini kwa bahati mbaya familia imekataa kwamba Martha hajaacha mtoto, na inaonekana pengine mwenyewe anaendelea kuhangaikia kupata haki yake kwa maana ya hii damu yake, au sio? Sasa anasema kitendo hiki kitakuwa kimempa shule Mbosso, na ndio maana ameamua kuwakusanya watoto wake pamoja kwa sababu unafahamu kama watoto wakiwa mbalimbali, mwingine yupo Kenya, mwingine Tanzania, siku yanaweza kuja kutokea mambo yoyote ambayo yanaweza akasababisha pengine kukawa kuna ugumu wa yeye kuweza kuwapata wanaye. And of course kama baba ameamua kuwaleta pamoja, pengine sija katokea yale ambayo yameweza kutokea kwa mtoto huyu ambaye anasemekana alizaa na Martha. So hongera sana kwa Mbosso kwa sababu sasa hivi ana watoto watatu, ingawa huyo wa nne bado yupo kwenye sintofahamu kama yupo ama hayupo, lakini yeye mwenyewe tunaamini atakuwa anahangaikia pengine kuhakikisha anamrejesha naye aweze kuungana na hawa ndugu zake wengine, au sio? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.